Bila nidhamu huwezi kuyapata mafanikio. Leo tutakwenda kuangalia aina tano za nidhamu ambazo unapaswa kuzizingatia ili uweze kupata mafanikio. Aina ya kwanza ya nidhamu, nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi inamaanisha uwe na uwezo wa kupanga malengo na kuyatimiza. Kama unapanga malengo lakini huyakamilishi, wewe utakuwa huna nidhamu. Kama unahitaji kufanikiwa ni lazima uwe na nidhamu binafsi ambayo utaweza kujipangia malengo na uweze kuyatimiza kwa muda maalum ambao ulijipangia. Ukiweka malengo labda ndani ya mwaka mmoja ukashindwa kuyakamilisha, ukayakamilisha baada ya miaka 5 au 6, utakuwa huna nidhamu. Nidhamu ya pili, nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha, yani fedha zako uzitumie kwa yale mambo muhimu, yale mambo ambayo umepangilia. Usitumie pesa yako kwenye yale mambo ambayo ulikuwa hujaplani kutumia. Mfano, umetoka nyumbani na milioni 1, umeenda kununua kitu, labda kitu cha 500,000. Sasa unapojikuta umetumia hela yote na ulikuwa hujapanga kutumia hela yote, wewe utakuwa una nidhamu ya fedha. So kama unahitaji kufanikiwa, huna budi kuwa na nidhamu ya fedha. Ukitumia ile pesa ambayo umeshaweka kwenye mipango ya matumizi, usitumie ile pesa ambayo hujapanga kuitumia. Nidhamu ya tatu, nidhamu ya muda. Tumia muda wako kwa yale mambo yenye tija, yale mambo yasiyokuwa na faida, mambo ya udaku, mambo ambayo yatakuletea matatizo kwenye maisha yako, achana nayo. Huna sababu ya kuendelea kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na faida kwenye maisha yako. Nidhamu ya nne, nidhamu ya kazi. Fanya kazi kwa bidii. Usisubiri hadi mtu aje kupelekesha, usisubiri hadi mtu aje kuendesha. Wewe mwenyewe unapaswa kujisukuma, unapaswa kujipeleka mbele zaidi. Fanya kazi kwa bidii, hapo ndipo utakuwa una nidhamu ya kazi. Kama hufanyi kazi kwa bidii, kama unasubiri mpaka upelekeshwe, wewe utakuwa huna nidhamu ya kazi. Nidhamu ya tano ni nidhamu ya mahusiano. Weka mahusiano kwa wale watu wenye tija. Weka mahusiano kwa wale watu wenye mtazamo chanya. Wale watu wasiokuwa na mtazamo chanya waepuke, kwa sababu mahusiano yako yana nguvu kubwa kwenye mafanikio yako. Ukiweka mahusiano na watu wasiokuwa na mtazamo chanya kwenye mafanikio, na wewe hutafanikiwa. Anza kuangalia kuanzia marafiki na watu wako wa karibu ni watu wa namna gani. Kama ni watu wenye mtazamo hasi kuhusu mafanikio, hao huna budi kuwapunguza kutoka kwenye orodha ya watu ambao una mahusiano nao ya karibu. Kwa kuzingatia hayo na kwa kufuata hayo, utaweza kusonga mbele na utaweza kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.